Habari, karibu Shirika la Viwango Tanzania. Tuko kwenye maonyesho haya ya Nane Nane kanda ya kati. Lengo ni kwanza ni kuunga kauli mbiu ya serikali ambayo ni ajenda ya 1030 ambayo ni kilimo na biashara, na pia shiriki sensa kuhesabiwa kwa ajili ya mipango ya kipango bora ya kilimo, ya mifugo na uvuvi. Lakini la pili ni kutoa elimu kwa wajasiriamali, wafanyabiashara kwa ajili ya kuchakata bidhaa zao ili zifikidhi ubora. Kilimo ni biashara, na kuingia kwenye biashara lazima uwe na bidhaa ambazo zinakidhi viwango vya ndani na viwango vya kimataifa. Kumbuka kwamba Tanzania ni mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, mwanachama wa SADC. Kwa hiyo soko letu ni kubwa sana, sisi peke yetu. Kwa hiyo bidhaa zetu za ndani lazima zikidhi ubora wa ndani na ubora wa nje. Kwa hiyo lengo kubwa la TBS kuwepo hapa kwenye maonyesho ya Nane Nane ni kuiambia jamii ya Watanzania, lakini kupitia kanda ya kati kwamba watengeneze bidhaa ambazo zinakidhi ubora wa kimataifa ili waende kwenye soko. Kama tutakuwa na bidhaa ambazo ni hafifu, soko letu la Tanzania litavamiwa. Kwa hiyo tunasihi wajasiriamali, tunawatembelea, tunawafundisha, tunawakumbusha ili waje wadhibiti biashara zao. Lakini pili, wajasiriamali ambao ni potential kubwa sana kwa biashara, pia tunawapa elimu ambao serikali kupitia Shirika la Viwango Tanzania kila mwaka hutenga fedha kwa ajili ya kuwapa elimu ili wapate bidhaa zao zathibitishwe kwa bila kutozwa bidhaa na gharama yoyote, bure. Mwaka huu tumetenga zaidi bilioni 250 kwa ajili ya wajasiriamali. Lakini pia wakubwa, wafanyabiashara wakubwa nao pia tunawapa elimu ya ubora. Lakini kubwa zaidi ambalo tunazingatia katika hapa pia ni swala la vifungashio katika bidhaa zetu. Na kama mnakumbuka jana waziri wa uvuvi na mifugo alizungumzia kwa undani sana juu ya vifungashio kwamba kama vifungashio vyetu vitakuwa havikidhi ubora, basi soko letu litakuwa halishindani, na kwa maana hiyo sasa bidhaa zetu zitakuwa hazishindani na serikali itakosa tozo, itakosa kodi, itakosa ajira na kadhalika. Kwa hiyo kuwepo kwenu hapa tunataka msaidie kuambia wananchi kwamba TBS ipo hapa kwa ajili ya kutoa elimu ili wananchi, wafanyabiashara, wajasiriamali na wakubwa pia wakidhi ubora, lakini SMEs wanapata wao nembo ya ubora bure kwa kupitia mkono wa serikali. Karibu sana waandishi wa habari.
Asante. Labda naomba tufafanue kidogo ile bilioni 200 kwa ajili ya ujasiriamali wadogo inaenda kufanya kazi vipi?
Unajua kuthibitisha bidhaa ya kuwa ubora kuna gharama, kuna gharama za maabara, kuna gharama za kusafiri unapotoka hapa nako kwenda aliko, kuna gharama ya vipimo. Kwa hizo gharama zote serikali inalipia. Kwa hizo hela ndio nakava kwa mwananchi mdogo mdogo kwa muda wa miaka 3 halipi chochote. Baada ya mwaka wa 3 nadhani kwamba atakuwa biashara yake imeendelea vizuri, kwa hiyo analipa asilimia 25 ya gharama ambayo ingelipa mara ya kwanza. Kwa hiyo ni kukava gharama ya vifaa vya maabara, wale kwenda kuchukua sampuli ziko na vitu kama hivyo, ili mwananchi wa kawaida wa chini bidhaa yake ipimwe bure, lakini iwe bora kwa ajili ya soko.